Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya yanayoletwa kwako na mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka ERASTOBE Food Products. Kwa siku ya leo ningependa nikupe elimu nzuri sana kuhusiana na mboga aina mbili tu ambazo zinafanya vizuri sana katika tiba kwa wale wenzetu ambao wanataka wapunguze vitambi, wana friji, wana nyama zembe, wana uzito mkubwa, wana ugonjwa wa kisukari. Basi karibuni sana, kwa sababu tunaenda kuongelea mboga za aina mbili ambazo ukizifanya combination au ukiziunganisha pamoja, basi zina uwezo mkubwa sana kupambana magonjwa mengi sana katika mwili wa binadamu. Karibu sana. Mboga aina ya kwanza ambayo leo nakuletea kama tiba nzuri ni pamoja na red cabbage. Kama inavyoonekana, hii ni red cabbage. Red cabbage, ndugu msikilizaji, inafanya maajabu katika mwili wa binadamu kwa sababu inayo kambalishi za kutosha. Kwa hivyo ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na uzito mkubwa tena kwa kiasi kikubwa. Huyu jamaa pamoja na broccoli wanaendana, ni jamii moja, wanafanya kazi moja. Na hata ukiangalia kwenye makampuni mengi yanayohusika na food supplement au wanaotengeneza virutubisho au vidongelishe, mara nyingi wamekuwa wakitumia sana hizi mboga katika kutengenezea vidonge vyao kwa kupitia utaalamu wa hali ya juu. Kwa hivyo na wewe ukipata katika njia ya raw, njia ya kawaida kabisa, katika hali ya ubichi, basi itafanya maajabu kwa sababu inayo vitamini C, ina vitamini B ya 6 pyridoxines, ina vitamini B ya kwanza thiamine, ina vitamini B ya pili riboflavin. Sasa katika kupunguza uzito, ukichukua na hii pasley, ukachukua na hii mboga aina ya pasley, ukachanganya na mboga hii ya red cabbage au cabbage nyekundu, alafu ukazikatakata vidogo vidogo, baadaye ukazichemsha. Baada ya kuziosha vizuri, ukazichemsha kama dakika 5 hivi hadi 10, alafu ukazisaga. Unasaga bila kuchuja, unasaga vizuri. Baada ya kusaga unapata juisi yake, angalau ukatumia glasi moja kutwa mara tatu. Lazima udondoshe kilo, lazima upunguze uzito kwa namna yoyote ile. Lazima jaribu kutumia red cabbage au cabbage nyekundu pamoja na pasley katika kupunguza uzito, na utaona matokeo makubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo angalau kila siku unatengeneza, angalau ndani ya wiki mbili utapata matokeo makubwa. Wakati huo unaachaacha vinywaji vya sukari, unaachaacha wali, unapunguza na vitu vingine, itakusaidia sana. Lakini faida yake namba mbili ni kwamba inapambana na colon cancer au saratani ya utumbo, kwa sababu inayo phytochemicals ambazo zinaenda kuzuia hiyo hali isitokee katika tumbo lako. Na hata kama una vidonda vya tumbo, ukitumia hii, kwa sababu ina vitamini U ambayo haipatikani kwenye mboga nyingi, aisee, utapata matokeo makubwa sana. Unatengeneza juisi yake, unachanganya na pasley kama inavyoonekana. Kwa hivyo utapata matokeo mazuri sana. Lakini hizi mboga mbili pia ukizichanganya kwa pamoja itakusaidia kupata choo vizuri, kwa sababu zinakambalisha. Kwa hiyo unaweza ukachukua red cabbage, ukachukua na pasley, ukachukua na cauliflower, zote ukazichanganya kwa pamoja. Baada ya kuvikatakata na kuviosha vizuri, alafu ukavichemsha angalau kwa dakika 5 hadi 10. Baada ya hapo ukavisaga, ukapata juisi yake, utakiwa kuchuja. Unatumia glasi mbili kutwa mara mbili, glasi mbili kutwa mara mbili ndani ya siku 14, basi utapata matokeo mazuri sana. Kama upati choo utapata tu. Lakini pia ukizoea kutumia mchanganyiko huu itakusaidia sana kupambana na magonjwa ya homa ya ini au hepatitis kwa kiasi kikubwa, kwa sababu zinazo vitamini ambazo zinaenda kusaidia ini kuweza kuchuja sumu vizuri. Uzuri hivi vitu vinapatikana katika mazingira yetu ya kila siku, tofauti na zamani ilikuwa tunaziona tu. Kwa hivyo ukitumia utapata matokeo mazuri. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, inakuwa inapanda mara kwa mara, kama endapo umeshakuwa na nidhamu ukaacha vyakula vya sukari sukari au jamii za wanga umepunguza, yani carbohydrate, basi kama sukari bado inasumbua na pamoja na matatizo ya moyo pressure, basi chukua red cabbage kiasi, katakata vizuri, alafu uchukue na pasley, katakata vizuri, alafu uoshe uchemshe angalau kwa dakika 10, Alafu saga, au hata usiposaga unaweza ukatengeneza ukala kwa njia ya kachumbari, yani unakula tu, unaweka chumvi kwa mbali. Lakini kama utasaga usiweke chumvi. Lakini mimi napendelea sana kusaga. Ukisaga juisi yake inakuwa ni nzuri, ina uwezo mkubwa sana wa kushusha sukari katika damu. Hii ni red cabbage, hii ndio red cabbage pamoja na pasley. Pasley ni nzuri sana, ukitumia hii mambo yanakaa vizuri. Lakini red cabbage pia inasaidia ubongo kuweza kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu inalisha ubongo chakula chake. Inasaidia neurotransmitters kuweza kusafirisha taarifa vizuri sana, huyu jamaa wakishirikiana na huyu jamaa. Lakini pia inasaidia oxygen kuweza kufyonzwa vizuri, macho utaona vizuri, kumbukumbu itarudi, na ile concentration, umakini au kuzama itakuwepo katika mambo yako endapo utatumia hivi vitu. Lakini red cabbage pamoja na pasley inaimarisha sana kinga, tunaita immune system, mfumo wa kinga inaimarika zaidi endapo utatumia juisi mara kwa mara wa mchanganyiko hivi vitu. Kwa hiyo ukitumia mara kwa mara, automatically kinga zako zitakuwa zinakaa vizuri, utajisikia vizuri na hata ngozi itapendeza kama unatumia hivi vitu. Na mwisho kabisa, red cabbage pamoja na pasley ukivichanganya vizuri kwa mfumo huu ambao nimeeleza, basi inaenda kuimarisha mifupa. Ndio maana ukiangalia makampuni mengine katika dawa zao wameweka kwenye upande wa mifupa, ina magnesium, ina calcium vizuri kabisa, ina phosphorus kwa ajili ya mifupa yako pamoja na misuli kuimarika zaidi. Kwa hivyo penda kutumia red cabbage, broccoli pamoja na pasley, mboga nzuri sana, unazimix then unatengeneza juice yako safi. Basi nami sina la ziada. Asante sana na tukutane katika video nyingine ambapo nitaenda kutoa faida za zucchini pamoja na Welsh onion, yani kitunguu nyeupe. Asanteni sana na kwaherini.